Vipi?
Bana, mambo shega, mambo ubaya ubwela.
Freshi?
Freshi.
Kwamba ubaya ubwela.
Mwanangu, hebu angalia muonekano wangu kwanza, nimeshine.
Umetupia jezi ya Yanga.
Nimependeza, niko vizuri na uhakika na matokeo.
Eh? Una uhakika timu yako itatoboa leo?
Why not? Why not? Why not?
Yanga wamekuwa na kikosi kizuri.
Kikosi chao kinavuta carbon dioxide. Kikosi chao kinatumia mafuta.
Eh?
Kinatumia makaa ya mawe.
Eh?
So wanatumia damu kama ya kwetu. Kuna mchezaji wa Yanga ana miguu minne. Wana miguu miwili kama tuliona wachezaji wetu. Leo ni ubaya. Tumekataa unyonge. Tulikuwa tunafungwa kwa ajili ya morali. Lakini angalia wana Simba leo walivyoitika mwanangu.
Labda nini kinakupelekea kuwa na confidence hiyo?
Uhakika wa matokeo ninao. Mimi nachowaambia ni kitu kimoja. Simba ana timu ya kushindana na Yanga. Even though timu yetu ni mpya, lakini kuna kitu nishakiona inacho. Kwa nini tufungwe? Yaani kwa nini tufungwe na watu mara nne? Why wana nini? Wana haiwezekani leo.
Wewe ni moja ya wale mashabiki ambao watu wengi wamekuwa wakiamini unasimamia ukweli.
Yeah.
Kama hii ni chumvi utasema chumvi sio sukari. Labda leo kuna kitu kimekupa uhakika huo. Nini hicho? Je, ni Yanga unahisi wamekuwa dhaifu kwa kipindi hiki?
Brother, matokeo ya Yanga msimu huu na matokeo ya Simba msimu huu. Simba na matokeo mazuri. Moja, tumesare. Hakuna timu duniani haifungwi, haisare. Hata hizi timu kubwa tunazoziamini. Simba tuna wachezaji ambao wakienda Yanga wanapata namba.
Mfano
Deborah Fernandez, Musa Kamara Pinpin, Leonel Ateba, umeelewa, Jean Charles Ahoua, wao wakapishana na Aziz Ki, wakapishana na Chama. Ni wachezaji wazuri tulionao, wanachohitaji ni morali.
kuna Dube. Dube vipi?
Dube na Ateba, mimi naondoka na Ateba. Dube ni mchezaji anayekosa magoli mengi. Mimi ni mtu wa ukweli, sipindishi.
Ndio.
Hajaanza Yanga tangu Azam. Sema Dube ana upepo na Simba. Yule jamaa bora asifunge ligi nzima, aifunge Simba.
Na kwa rekodi hiyo ikutishi kidogo leo?
Piga chomoa, piga chomoa. Kwani shida nini?
Au umesema kwamba kama anaweza akapata namba kwenye kikosi cha Yanga, anamweka benchi Diarra.
Anaweza. Kuna kitu unachanganya. Anaweza asiwekwe benchi Diarra, wakapishana. Mechi ya Kadaka Diarra kwa quality alionayo, mechi ya Kadaka Musa Kamara kwa quality alionayo. Why not?
Je, confidence yako inachangiwa na hii mvua ya leo?
So mvua tu hadi kikosi kipo, tuna watu.
Ah?
Tuna mtu aliyemkaba Theo Bongonda. Tuna mtu amemkaba Meshack Elia. Wako pale Msimbazi. Kwa nini?
Statement ya Leonel Ateba kusema kwamba haiogopi safu ya ulinzi wa Yanga inakupa matumaini sana?
Ile ni kauli ya kila mchezaji bora duniani. Ateba ni mchezaji mkubwa, anaweza akafunga timu yoyote.
Huoni kama kajiongezea pressure?
Yaani pale Ateba amejitia kitanzini na kitamnyonga mwenyewe. Atapambana hadi apate goli. Na kupitia kauli zake anamoralisha wachezaji wengine. Brother, Yanga hawa wana timu, Simba ana timu. Au unasemaje mzee? Na wachezaji wa Yanga hawana miguu minne. Wana miguu miwili kama alivyo Ateba. Ateba na Dube wote wana miguu miwili.
Lakini huoni kuongea vile kutawafanya mabeki wa Yanga wawe makini zaidi?
Na yaani sikiliza, atakiwa leo Yanga akifungwa pasiwe na kisingizio. Umakini tumewatahadharisha, si ndio? Kwamba tunawafunga, wawe makini, lakini leo mnyama anaua mtu.
Je, unahisi kwamba ikitokea kwamba hamjapata matokeo ambayo mnayatarajia mtakuwa na wakumlaumu?
Matokeo ambayo tutoyatarajia ni chini ya goli 3.
Eh?
Matokeo ambayo mimi sitoyatarajia kwa Simba leo ni chini ya goli 3.
Yaani ikitokea Simba akafungwa leo.
Chini ya goli kafungwa au kashinda?
Ndiyo, ikitokea akafungwa, kutakuwa kuna wakumlaumu?
Simba anaweza akafungwa leo, lakini final result Simba anaongoza.
Eh?
Anaweza akafungwa 2-3, 2 Yanga 3 Simba, ana alama 3 ameweka kibindoni. Leo ni mechi ya ubaya ubwela, kufa kupona.
Usije ukabadilisha maneno baada ya mechi Mchome.
Nini? Hapo sikiliza, kuna watu wanani edit mnahisi mimi ndo huyu.
Ndiyo.
Simba leo anashinda.
Au wewe ni huyu kabla ya mambo.
Hamna, mimi hata Simba ifungwe ni chama langu. Siwezi kulikataa.
Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba ambao wanahisi labda wewe unatumika labda?
Wajinga hawana elimu. Mimi nilikuwa kazi naifanya kuitengeneza timu, timu imesimama ile pale, na sababu gani nyingine? This time tuungane kwa pamoja tupiganie ubingwa.
Neno lolote la kuambia wapinzani wako Yanga?
Ubaya ubwela.
Eh?
Ubaya ubwela.
Asante sana Mchome, tukutane baada ya mechi.
Poa sana.
Yes, tuko Benjamin Mkapa hapa Lengo ni moja tu, tumekuja kutimiza agano la kale au adhima ya agano la Arusha, azimio la Arusha kwamba watake watafungwa, wasitake watafungwa.
Ambalo ni
Ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga leo majira ya saa 11 hapa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona watu wameendelea kumiminika kwa wingi. Hali ya hewa unaona imekuwa rafiki, ni mvua kinashuka kidogo, kimekuja kutoa ubaya na mazoa na majini makata yote ambayo yalikuwa yamewekwa maeneo haya imekuja kusafisha. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, ukiangalia vikosi vyote viwili vina ubora aina yake. Young African misimu mitatu amekuwa na ubora kidogo, lakini namna ambavyo tumejiandaa sisi Simba Sports Club na quality ya wachezaji ambao tunao, tuna imani kabisa tunakwenda kwenye mchezo huu tukitembea kifua mbele, kama tumepigwa ngumi ya mgongo, tukiomba tunakwenda kupata matokeo chanya dhidi ya watani wetu hawa ya Young Africa. Kwa kimsingi, ili uwe bingwa wa nchi hii lazima umfunge mtani. Unanielewa vizuri? Ukipata alama walau 3 au 4 unaweza ukasema sasa anapiga hesabu za kuwa bingwa wa nchi.
unahisi matokeo ya leo yanaamua ubingwa?
Of course yes, kwa sababu ni moja ni michezo 30 ambayo tunacheza.
Lakini bado ni mapema sana.
So far mpaka dakika yetu tumecheza michezo mitano. Leo tukicheza hapa tutakuwa na mchezo wa 6. Maana yake kama utapoteza mchezo wa leo, maana yake kuna ile michezo 29, michezo 24 iliyobakia. Wewe na maana hesabu zinakuwa ziko vizuri. Kwa hiyo shinda mechi zako afu baadaye mwisho wa msimu mtapiga toto. Kwa hiyo leo ukipata alama 3 inakupa matumaini kwamba wao huenda msimu huu nitafanya jambo jema, nitachukua ubingwa. Kwa hiyo ili uchukue ubingwa lazima hawa wafunge.
Unahisi kupata sare mechi na Coastal kumewashusha morali wachezaji wenu?
Hapana, hawajashusha morali, isipokuwa ndio wameongezeka mwamko, morali na matamanio ya kufanya vizuri, kwa sababu nao waliona kwamba okay, kama Coast wameweza kutuplace na kutuzuia tusipate matokeo, na maana mechi ya Young Africa itakuwa zaidi ya hapa. Kama tutakiwa tujiandae kwa 15%, basi tujiandae kwa 95% kuelekea mechi ya dabi. Na ndio maana unaona pale Mo Simba Arena maandalizi yalikuwa ni makubwa mpaka nyasi zinativuka hivi, kwa sababu wanajua intensity ya mchezo wa leo, wanajua umuhimu wa mchezo wa leo. Leo ni mchezo mgumu kwa sababu Young Africa bado ni kikosi kile kile, kina muda mrefu, miaka mitatu hakijabomoka. Tofauti na sisi ambao tumetengeneza kikosi kipya cha zaidi ya 80% ni wachezaji wapya. Kwa hiyo ukija kuangalia Mwalimu Fadlu tangu amekabidhiwa kikosi ana miezi mitatu mpaka dakika hii. Maana yake hana muda mrefu sana amekaa na wachezaji. Saikolojia ya wachezaji, namna ambavyo wanacheza, play style, tactical approach, leo ndio tutakuja kuangalia okay, yale mapungufu na madhaifu ya kikosi chetu yako wapi. Mwalimu ataangalia leo tumembiti Young African, tuboreshe wapi, wapi kuna madhaifu, wapi kuna ubora, au tukifungwa leo wapi mwalimu aboreshe ili kuelekea group stage ya ligi ya mabingwa, ya ligi ya shirikisho barani Afrika pamoja na michezo inayofuata. Kwa leo ndio mwalimu atajua tathmini, overall tathmini ya kikosi chake kina ubora kiasi gani, kwa sababu unakutana na mpinzani mgumu mwenye experience, lakini pia ndio mpinzani wako ambaye mnagombania naye taji.
Unawaambia nini mashabiki, hasa mashabiki wa Yanga ambao wanasema wao kwamba ukitaka kumfunga Musa Kamara Pinpin piga mbali imo? Unawaambia nini?
Wasiishi kwa mazoea, waache mazoea, wasiishi kwa mazoea kwa sababu mpira ni dakika 90. Musa Pimpin Kamara ni one of the best goalkeeper ambaye tunaye katika bara hili la Afrika, na umeona national wise material ametoka kucheza dhidi ya timu ya taifa Guinea qualifiers AFCON. Umeona amecheza michezo mitano, amekuwa na clean sheet 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Amekuwa man of the match wa Simba kwenye baadhi ya mchezo ambao amecheza. Kwa sio mchezaji wa kumbeza, sio goalkeeper wa kumbeza, ni goalkeeper anajua nini ambaye nini anachokifanya kwenye milingoti mitatu. Musa Kamara kuna kitu tunakiita kitaalamu sweeper keeper, ni wale magolikipa ambao anaweza kucheza kama na midfielder defensive wise, anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji, winga ya kushoto, winga ya kulia, au fullback namba 2 au fullback namba 3 au center back 4 na 5. Ukitaka kujua hilo, angalia mechi ya Simba na Azam Mzizima Dabi pale kwenye uwanja wa Amaan Complex Zanzibar, namna ambavyo